Ya kitaasisi ni tofauti na tabia ya mtu mmoja mmoja. Unapotoka kwenye individual behavior unahama unakwenda kwenye organization behavior. Ulikuwa nyumbani kwenu una tabia ya kulala na kuamka saa 4. Ukishaajiriwa kwenye taasisi, tabia ya kuingia saa 4 ofisini na kufa, inakuwepo tabia ya saa 1. Ulikuwa unaingia nyumbani mtaani umevaa kaptula. Ukishaingia kwenye taasisi, swala la kaptula linakufa, inakuwa ni tabia ya taasisi. Tabia inayobadilisha kuongea, kuonekana, hata kuvaa. Na mwishowe unasema huyu ni mmoja kati ya Wasafi. Kuna imani katika kipindi chote mlichokuwepo hapa mmepata darasa la kuona tabia ya Wasafi ikoje. Na hii si Wasafi tu kama media, bali ni Wasafi kama kampuni inayobeba mpaka na tasnia ya sanaa. Ni matumaini yangu ya kwamba kipindi cha wiki moja si tu kwamba kimewasaidia kuwa na tabia ya kitaasisi, bali kimeongezea element moja tunaita emotional intelligence, uwezo wa kutambua hisia za mwenzako zinazomfanya asifanye vizuri kazini na kuwa sehemu ya sikio la kumshika na kumsaidia apige hatua nyingine katika kujenga umoja. Ndio maana watu wanasema teamwork sio jambo rahisi, lakini nyinyi mmejifunza. La tatu katika hilo ni matumaini yangu ya kwamba sasa mnahama kutoka kwenye communication na kuingia kwenye communication strategies, mawasiliano mkakati yatakayowafanya vijana wa Kitanzania waweze kuona faida ya media iliyoanzishwa na mtoto wa maskini mwenzetu, iliyotengeneza ajira kwa watoto maskini wenye vipaji na kutoka ndani ya nchi ya Tanzania na kwenda katika bara zima la Afrika. Ninawapendeni sana kwa sababu ni watu mnaojituma, na ndio maana nimwambia Diamond nimekuja tu kuchungulia kama mpo, kwa sababu mkiumia na mimi nimeumia, mkifurahi na mimi nafurahi, kwa sababu maisha yenu Wasafi ni maisha yangu. Na mheshimu sana CEO wenu. Katika wasanii wote Tanzania, Diamond pekee alisimama na mimi katika vita ya madawa ya kulevya. Kwa kitendo hicho sijawahi kumwacha na wala siwezi kumwacha. Na watu wakifikiri Diamond ameanguka, wajue wanajidanganya. Wakifikiria Makonda ameanguka, wajue wanajidanganya. Nile naye ndani yangu ni mkubwa kuliko aliyoko kwenye dunia leo. Kwa nina uhakika ya kwamba kipaji kinakuwa unstoppable. Kipaji kinamfanya mtu anakuwa unshakable. Na zaidi, kipaji kinamfanya mtu anafika kule ambako wengi hawafikirii kama anaweza kufika. Ninawatakia burudani njema. Na kesho tunapokwenda kuwasha mitambo yetu Zembwela, tunarudi kwa viwango vya juu zaidi. Na mimi ni matumaini yangu ya kwamba kwenye hii wiki moja kuna vipaji vipya vingine vimeibuka humu ndani. Basi kavitumieni hivyo vipaji kuhakikisha kwamba Wasafi inabaki on top siku zote. Asanteni sana.
Makofi mengi kwa Mheshimiwa Paul Makonda. Asante sana kwa maneno mazuri na bila shaka yametujenga. Siku zote tutaendelea kuishi na sisi na kuendelea kuimarisha taasisi ya Wasafi Media, na hiki ndicho ambacho hasa kimekuwa lengo la sisi kuweza kuwepo hapa Wasafi Village kwa huu muda wa wiki ambao tumekaa hapa. Tumeweza kupata mafunzo mbalimbali kutoka kwa wataalamu wakongwe na watu wenye uzoefu kwenye masuala tofauti, na tunaamini bila shaka mtaenjoy, mtafurahi, mtahabarika na mtapata burudani ya uhakika. Na tunavyozidi kuja kutanua mawimbi nchi nzima Tanzania, itakuwa ni haki yenu kuweza kupata kile kilicho bora kutoka Wasafi Media. Mimi ni the MVP, half man half amazing and Omi. Nilikuwa niko na yule girl with Morento right here.
Miguel.
Remsha na the Young King Pow.
You already know.
Mimi nadhani party.